Mimi nimesema sijui ukiniambia alifu inaandikwaje, lakini najua kwa sababu wenye fani yao wapo na nimeongea, waulize wenye kujua. Tuna maelekezo kwamba tunapopiga chafya miayo tuzibe mdomo wetu. Ilikuwa hekima yake ni UISLAMU haukuacha kitu.
طيب.
Ukija kule kwenye fikoro disease tulikuwa tunasema kwamba moja matumizi ya maji inasaidia kuokoa hii. Tumeambiwa tukae tudumu na uzu, kwa sababu unapodumu na uzu iko hivi. Nimepanda pantoni langu hapo, ninakuja ninavuka, nimepiga chafya, nikimaliza pale, kama kutakuwa kuna kuloaloa, kulikuwa kunaonekanika ile athari ya kamasi, nitafutafuta kama ni kwenye kanzu, nitashikashika kwenye kiti au popote pale, mkono ukiwa mkavu, naendelea. Nikija hapa nikikutana na Sharifu, nampa mkono, hujui linaloendelea kwenye mkono wangu. Na yeye akimaliza hapa, kama ndo alikuwa anafunga msikiti, amefunga pale msikiti wake na funguo zake, kile nilikuwa nacho mimi naye kakiacha kwenye mlangoni, na yeye tena anaondoka anakwenda nyumbani kwa mama watoto na watoto. Umeona jinsi huu mzunguko unavyozidi kuwa mkubwa, ule ule na ule pale, je, tuko wangapi?
طيب.
Lakini kama utakuwa tuna kawaida ya kudumu na uzu, maana yake ni kwamba sifa ya kwanza umeosha viungo vyako, kama kuna chochote umetoa.
طيب.
Hata sisi kule hospitalini tufanye operation kwanza, operation ya kwanza ni kwanza, unapoanza ni wewe kunawa, naita kuscrub principle kabisa. Nyinyi mmeijua hizi siku mbili tatu baada ya corona kwamba fanya hivi, fanya hivi, ni utaratibu kabisa. Unabidi kama daktari ujiandae hivyo, unao hivyo, na ukitoka pale ufutaje mikono yako, upewe nguo zako uvae vipi, ili usije ukacontaminate yule mgonjwa na kufanya operation pale. Kwa hiyo kama tungekuwa tunadumu na uzu wetu, hili tunaepukana nalo. Unamkuta mtu katoka zake huko amejikuna sehemu mbalimbali za mwili, minyoo ina kawaida ya kutokea njia ya haja kubwa na ina kawaida ya kuishi pale. Sasa mtu katoka kujikuna kule na kaja na mikono yake anakupa kama jinsi ulivyo. Ndio maana ya kusema kukaa na uzu.